Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na jambo ambalo limehappen huko mitandaoni bwana. Ni moja kati ya picha ambazo ni za muda mrefu kidogo, sasa hivi zimeanza kusambaa tena kwa mara nyingine huko katika mitandao ya kijamii, hususan katika kurasa tofauti tofauti za Instagram. Kuna picha ambazo bwana tumekutana nazo zikiwa zinamuonyesha mrembo Poshy Queen akiwa yuko na mume wake wa zamani. Kama ulikuwa ufahamu bwana, ndo hivyo, it's official. Kama ulikuwa hujui, basi leo utakuwa umefahamu kwamba Poshy alishawahi kuolewa kabisa na mwanaume kutoka, inasemekana kwamba huyu ni Mnigeria, na aliolewa kwa muda mrefu tu, lakini baada ya hapo ni kwamba alipata pia mtoto, ana mtoto wa kike pamoja ambaye amezaa na huyu jamaa. Sasa hivi karibuni bwana kuna picha zimeanza kusambaa zikiwa zinaonyesha Poshy akiwa katika siku ambayo nadhani alikuwa ndo anafanyiwa engagement na huyu mumewe, na ni kitu ambacho kimezua mjadala mzito sana huko mitandaoni, na ukizingatia kwamba sasa hivi ni kwamba Poshy Queen yeye tayari yuko katika mahusiano na HARMONIZE na ni permanent relationship kabisa, kwa sababu tunaona kwamba amedumu sasa hivi almost zaidi tokea mwezi wa pili, tokea mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi, kwa hiyo wana miezi zaidi ya 7 wako katika mahusiano, kwa sababu mahusiano yao inasemekana kwamba alianza tokea mwaka jana, kwa hiyo anaelekea miezi 7 8. Na ikumbukwe pia kwamba HARMONIZE ameshaahidi kwamba mnamo mwezi wa 10 mwaka huu hapa, yani Oktoba, HARMONIZE amedai kwamba tayari atakuwa ameshaingia katika ndoa, yani anamuoa Poshy. Kwa hiyo ukipiga mahesabu vizuri ni kwamba wakifikisha anniversary ya mwaka mmoja katika mahusiano yao, HARMONIZE ameamua afunge naye ndoa Poshy, kwa sababu ameona kwamba ni mwanamke ambaye wanaendana, wanaelewana kiumri na kila kitu. Lakini pia anadai kwamba HARMONIZE juzi hapa alipotoka kwenye safari yake kutoka Dodoma, alipofanya interview akasema kwamba Poshy kwa sasa hivi amekuwa ni kama partner wake katika maisha, kwa sababu ni mtu ambaye wanashauriana, wameshapanga vitu vingi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana wanataka washirikiane, ukiachana tu na mahusiano ambao wako nayo. Kwa hiyo HARMONIZE amesema hivyo. Kwa hiyo it's official kwamba HARMONIZE anataka kwenda kumtambulisha Poshy kwa baba yake mzazi. Kwa sababu anajua kabisa hapo awali alikuwa anashindwa kumtambulisha Poshy kwa baba yake, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba baba yake atamkazia swala la kufuata taratibu za ndoa haraka iwezekanavyo, kwa sababu baba yake ni mtu wa dini kabisa, kule ni mwalimu wa madrasa. Sasa leo baada ya hizi picha kusambaa zikiwa zinamuonyesha Poshy akiwa yupo na huyo mume wake wa zamani ambaye wamezaa wote mtoto mmoja wa kike, ni kwamba watu huku mitandaoni bwana wamekuja kuibua mjadala mzito kidogo kwa namna moja au nyingine. Kumekuwepo na maoni mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa ni kwamba kuna page hapa ameandika kwamba bwana, binadamu tumeumbwa kusahau, tumeumbiwa kusahau na wakumbusha, lakini dada yetu alishawahi kuolewa na mpopo ila mambo yakawa tofauti. Wakisemaga hii, wadada wengi sana wanasemaga mpopo, wanamaanisha kwamba mtu kutoka nje, hususan wa Nigeria, yani watu ambao wana fedha zao. Sasa hapa wadau wamekuja wameweka maoni yao wakiwa wanasema kwamba Poshy amechezea bahati, Poshy kumbe alipataga bahati ya kuolewa na mwanaume mwenye pesa, lakini akaja akaachana naye, kwa sababu tumeshazoea kwamba wadada wengi sana huaga wanashindwa kuolewa na wanaume ambao wanawapata kutoka nje, kutokana na kwamba umri sometime huaga wao wanakuwaga wazee. Yani wadada wengi sana hapa Tanzania huaga wanapataga wanaume wa nje, lakini wanakuwaga wale wanaume ni wazee. Kwa hiyo mambo ya ndoa yanakuwaga hayapo kwenye menu. Lakini Poshy alipata mwanaume ambaye alikuwa anadhani anaendana naye kabisa hata umri, lakini ndo hivyo, hatujajua kwamba nini hasa kilitokea kikapelekea mpaka Poshy kuachana na huyu jamaa. Umeona bwana? So hapa kuna kwenye comment hapa ndipo watu wamefurika kweli kweli kuja kuweka maoni yao kuhusiana na Poshy kuachika katika ndoa yake ya kwanza na sasa hivi yupo katika mahusiano na HARMONIZE. Kwa mfano, kwa mtu pale Marie ameandika kwamba hata aolewe na HARMONIZE harusi tuna, hata kama akiwa hata aolewe na HARMONIZE harusi tunayo. Kwa mtu amesema kwamba walikutana matapeli wote wakatapeliana, ndio maana kila mtu akashika 50 zake. Kwa mtu amesema bwana, ila akatembea na kaka yake Mpopo na marafiki wa Mpopo. Kuna mtu ameandika hivyo. Sasa hatujajua kwamba alikuwa anamaanisha nini, lakini hiyo ndo anasema kwamba ndo sababu ya Poshy kuachana na huyu jamaa, ambapo humu kwenye comment wanamrefer kama Mpopo. Yani Mpopo kama nilivyosema hapo awali kwamba ni mtu wa nje ya nchi ya Tanzania. Kuna mie sasa hapa, hata ndoa moja ya kusingiziwa sina. Kuna wadada hapo wanalalamika kwamba kuna wadada wenzao wana bahati, wanaolewa wanaachika, wanaolewa wanaachika, lakini wengine hata ndoa moja hawajawahi kuipata.
Unaona? Kwa hiyo kuna wadada wanatamani waolewe, lakini ndio hivyo wanadai kwamba bahati hakuna. Kuna mtu hapa anaitwa Judy amesema kwamba bora hata hivyo ameolewa, ametoa mkosi. Kwa mtu amesema bwana, mnaotafuta kuzaa watoto wazuri. Okay. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, revenge mkuki kwa Kajala, kwa Poshy mchungu. Kwa mtu amesema bwana, tena mwanaume aliyekuwa amempata Poshy, huyu anaitwa Tina Cutie, ameandika kwamba tena mwanaume aliyempata Poshy alikuwa ni mzuri, ila sasa sisi tumeshazoea wauni, sisi tunataka amsha amsha. Umeona bwana. Haya, kwa mtu hapa anaitwa Cutie Anna Omari amesema kwamba alichumbiwa tu jamani, hakuolewa. Hiyo ni pete ya uchumba. Of course hii hapa inaonekana hapa ni alikuwa anavalishwa pete ya engagement, lakini inasemekana kwamba aliolewa kabisa. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mbona tunajua kwamba wa Nigeria ni matapeli, au unataka Harmonize aanze kuandika waraka wa amani? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, mpopo wake alikuwa ni mzuri, sasa sijui kwa nini waliachana. Kwa mtu anasema bwana, ameruka mkojo, amekanyaga kinyesi kabisa. Kwa mtu anasema Mwenyezi Mungu atupe moyo wa kusahau yote tunayopitia humu duniani. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba comment ni nyingi kweli kweli, wabongo bwana wamefurika sana baada ya kukutana na hizi picha. Kuna mtu anasema ukisikia dunia ndogo ndio hii, leo hii mambo tumeyaona hadharani. Kwa unasema da, Harmonize hii anayo. Kwa mtu anasema bwana, haya ni ya kweli kwamba Poshy aliolewa? Huyu alikuwa hajajua kama Poshy aliolewa au alikuwa na mtu hapo before ambaye walikuwa wako serious kwenye relationship na wana mtoto. Kwa mtu anasema kwamba hii ni noma kiukweli. Hii ni noma na siri ziko nyingi, subirini mtafahamu. Kwa mtu anasema jamaa alishawahi. Okay, haya ngoja tuishie hapo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mshike vizuri, wauni tupo karibu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna jamaa hapa amesema kwamba nilichogundua ni kwamba hawa jamaa bwana walikuwa hawakupendana. Kila mtu alikuwa na vitu ambavyo alikuwa anavitegemea kwa mwenzie, lakini alipokuja kuona kwamba vitu vimekuwa tofauti ikabidi waachane, japo walishapata mtoto. Kwa mtu anasema kwamba mwanaume hawezi oa mwanamke ambaye anaruka na kila mtu. Wanawake wazuri mara nyingi ni changamoto, kuolewa na kukaa kwenye ndoa na kudumu ni swala gumu. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wanasema hivyo kwamba wanawake wazuri kuwaoa ni changamoto, kuwaoa na kudumu kwenye ndoa huwa ni changamoto, kwa sababu wanaume wengi sana hawawezagi kukaa na wanawake wazuri kwa sababu wanahisi kwamba kila mtu anamtaka mwanamke huyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Je, wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba nini ambacho kilipelekea ndoa ya Poshy ya hapo mwanzoni kuvunjika? Maana tuliona kwamba walikuwa wako very serious mpaka wakafunga ndoa, wakavishana pete, wakapata na mtoto, lakini at the end of the day tukashangaa tu from nowhere ndoa ikawa imevunjika. Na sasa hivi tunamwona Poshy yuko na Konde Boy. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.